Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema ni takriban miezi 6 sasa imepita tangu serikali ya awamu ya 6 ingie madarakani tarehe 19 Machi 2021. Miezi 6 hii haikuwa miepesi, maana kama mnavyofahamu awamu ya 6 iliingia madarakani katika mazingira ya kipekee sana kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu mpendwa Hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu hiyo, ingawa mimi nilikuwa makamu wake wa rais na wengine tuliokuwepo serikalini, lakini ukweli ni kwamba hatukuwa tumejiandaa na lile. Zaidi ya hapo, Hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa kiongozi mahiri na jasiri. Hivyo basi si rahisi kuvaa viatu vyake. Viatu vyake bado ni vikubwa kwangu. Kama hiyo haitoshi, mtakumbuka wakati nimekabidhiwa dhamana ya kuongoza taifa letu, wimbi la pili la korona nalo ndio lilikuwa limeanza kushika kasi. Hivyo hatukujua tuanzie wapi. Hii ndio sababu kwenye hotuba yangu ya kwanza niliyoitoa baada ya kuapishwa, niliwaomba na kuwashawishi sana Watanzania tuwe watulivu, tudumishe umoja na mshikamano na pia tuwe kitu kimoja. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wote kwa kunielewa na kuitika wito nilioutoa, na hatimaye tukaweza kuvuka salama kwenye kipindi kile kigumu, huku taifa letu likibaki salama na imara. Kwa hakika Watanzania tunao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujipongeza sisi wenyewe kwa kuvuka.